Karibu tuzungumze michezo, mwanamichezo langu jina ni Latifa Anafia. Aliye nyuma ya kamera hapo ni Myahudi Poison Khan. Sisi ni Mpenja TV, tunazungumza michezo na tunapewa nguvu kubwa kwa udhamini wa Betika. Kwa buku na beti mechi tatu unaondoka na maokoto ya kutosha kuwa wa kwanza kuondoka na maokoto yao kwa kutembelea tovuti yao, ikiwa na ligi mbalimbali zinaendelea duniani kote. Lakini pia Rhino Perfume, tukiwa tunaumaliza mwaka 2024, hakikisha unanukia vizuri kwa kutumia manukato hayo ya Rhino Perfume. Wanapatikana pale Tabata Bima, lakini pia Mwananyamala. Fika hapo kwa ajili ya kujipatia manukato hayo mazuri kabisa yakiwa original, lakini pia kwa bei rahisi kabisa. Leo hii niko hapa na afisa habari wa bodi ya ligi kuu hapa Tanzania, kwa maana ya bodi ya ligi kuu ya NBC, Karim Boimanda, na mengi ya kutuambia. Twende kwa pamoja tukazungumze naye. Karim, habari?
Tafu mambo.
Merry Christmas, Happy New Year.
Asante na kwako pia.
Mambo si mabaya.
Hey, sio mabaya, si unaona mwenyewe. Siku zinakwenda, Mungu anatujalia uhai, anatujalia afya, tunaendelea kupambana. Kila kitu kinakwenda vizuri.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah rabbil alamin.
Tuko tunakwenda kumaliza mwaka 2024. Kipi ambacho kimetokea kwenye ligi msimu huu pengine ambacho kimekuwa kigeni sana kwa upande wa bodi, pengine hakikutarajiwa au kilitarajiwa lakini sio kwa namna ambavyo kilitokea?
Ya, sisi bodi ya ligi jukumu letu ni kusimamia na kuendesha ligi. Moja kati ya majukumu ya msingi kabisa. Kwa hiyo unapouendea msimu tunatumia muda mwingi zaidi kuandaa, kwa maana ya kupanga mikakati ya kuhakikisha unakuwa na msimu bora. Lakini jukumu hilo la kuhakikisha tunakuwa na msimu bora linagawanyika kwenye vipengele viwili. Upande wa kwanza unakuwa jukumu la secretariat, kwa maana sisi watumishi wa bodi ya ligi. Lakini jukumu la pili linakwenda kwenye upande wa club zetu, ambayo ni kama upande wa pili wa bodi ya ligi. Sasa kwa upande wetu sisi secretariat, mipango yetu kwenye usimamizi kuongeza ubora tulioifanya tunaiona inatokea. Kwa hiyo hatuko surprised na hilo kwa sababu tulijipanga na tunaona kila tulichopanga kinakwenda vile ambavyo tulitarajia itakuwa. Surprise imetokea kwa upande wa pili, sasa upande wa klabu, kwa sababu sisi tunapofanya mikakati yote hii, tunapojiandaa kusimamia, upande wa pili wa klabu kuna majukumu yao wanatakiwa kutekeleza. Moja kati ya majukumu yao ni kuhakikisha wanakuwa na vikosi bora, kwa maana kusajili wachezaji bora, kuajiri maafisa bora wa ufundi, kuwa na maandalizi bora ya msimu na michezo, lakini pia kuhakikisha klabu zinajiendesha vizuri, kwa maana sasa uongozi. Sasa huku kwenye ubora wa vikosi huku kwetu sisi kimekuwa ni kitu cha kipekee sana. Tumeshuhudia timu za ligi zote tatu, kwa maana hapa nazungumzia ligi kuu ya NBC, ligi ya Championship ya NBC pamoja na First League. Aina ya wachezaji ambao wamesajiliwa kwenye hizo ligi, aina ya makocha ama utaalamu ambao tunauona wa walimu kwenye hizo timu ni wa kiwango ambacho sisi hatukufikiria. Na matokeo yake ukichanganya na usimamizi bora ambao tumekuwa tukiufanya, kimezaliwa kitu kinaitwa ligi ngumu. Yaani mtaani ukasema ligi ngumu, lakini ukimsikia mtu anasema ligi ngumu, maana yake akienda uwanjani anashuhudia ushindani wa hali ya juu kwenye kila mchezo. Yale mambo ya kwamba timu fulani ikienda pale itakuwa hivi yameisha. Kwa hiyo ukimsikia mtu anasema ligi ngumu, msimu huu ligi ngumu, maana yake anashuhudia ushindani wa kiwango cha juu. Lakini kwa nini anaendelea kushuhudia michezo ya ligi? Kwa sababu pia anapata burudani kwenye hiyo michezo. So kwa kifupi, hicho ndio kitu ambacho sisi kama bodi ya ligi kuu Tanzania tumeona kama kimekuja kama surprise package kwetu sisi. Yeah.
Kwenye hayo uliyoyazungumza, iko mipango ya kuhakikisha kwamba tunapanda kutoka ligi nambari 6 kwa ubora, pengine kupanda hata mpaka kufikia namba 1?
Ya, unajua vigezo vinavyotumika kurenki timu ni vingi. Ni vingi, lakini kuna vigezo vile vinavyopewa kipaumbele zaidi. Kimojawapo ni namna ambavyo ligi husika na klabu zake wanatekeleza masharti ya kanuni ile ya leseni za klabu. Ile kanuni na vigezo vyake vitano Na ni lazima vyote kuvifuatilia na kuvitekeleza inavyotakiwa. Sasa vigezo vingine vingi tunaviweza, lakini kuna kigezo kimoja ambacho kimekuwa kikitusumbua sana, kigezo cha financial, kwa maana ya fedha. Utafahamu kwamba sasa hivi bado klabu zetu zinakabiliwa na mapungufu kwenye masuala ya fedha. Japo ukilinganisha na miaka kadhaa nyuma unaweza ukasema tumekuwa vibopa, lakini kiuhalisia ukilinganisha na hadhi ya ligi yetu, ukilinganisha na namna ligi yetu inazungumzwa, ukilinganisha na namna ambavyo timu kutoka kwenye ligi yetu zinaheshimika na kuogopwa huko nje ya Tanzania, bado tunahitaji fedha zaidi kwenye klabu zetu. Tunahitaji klabu zetu kupata wadhamini binafsi, tunahitaji ligi zetu kupata wadhamini ili fedha zile zote ziende kwenye klabu, klabu ziendelee kusajili wachezaji bora, ziendelee kuajiri maafisa bora wa ufundi, ziendelee kufanya camping bora, safari zao ziwe nyepesi. Nikisema safari nyepesi unanielewa vizuri, kusiwe na safari ngumu, yaani inatoka timu hapa inakwenda kule, basi angalau kama kuna uwezekano wa kusafiri kwa masaa mawili badala ya kusafiri kwa masaa 24, basi iwe hivyo. Timu ikitoka Dar es Salaam kwenda Mwanza kwenda kucheza, kama kuna namna ya usafiri ya kuifikisha Mwanza ndani ya masaa mawili, basi iwe hivyo, isiwe tena anatakiwa kusafiri kwa masaa zaidi ya 18 sijui kwenye barabara. So hiki kigezo, hizi timu, hizi nchi ambazo ligi zao zinatuzidi kwenye hizo renki, ukiangalia kitu kikubwa wanachotuzidi, ama nipate tu ujasiri wa kusema kitu pekee wanachotuzidi ni kwenye financial. Utaona pale juu yuko Algeria, yuko Misri, yuko Morocco, yuko Tunisia, yuko South Africa, si ndio? Hawa ambao wanakuwa mbele yetu, nchi zao ukizitaja tu unaziona zinanukia fedha fedha kidogo tofauti na sisi. Kwa maana sisi tunatakiwa kupiga hatua zaidi kwenye ligi zetu ili na sisi ligi zetu zinukie fedha kama zinavyonukia ligi zao. Sasa tunafanya nini? Tunafanya nini ili tusogee mbele? Hii mikakati mingine yote tunaendelea nayo, na ndio maana unaona usimamizi unakuwa bora, tunaendelea kupambana kuhakikisha mambo ya hovyo viwanjani hayaonekani, hayatokei, lakini tunatakiwa tuendelee kupambana kuhakikisha ligi yetu inaendelea kutangazika, wadhamini zaidi wajitokeze. Tukishakaa saa kiuchumi, tukishakaa vizuri, hao ma South Africa sijui ma Misri hayo manani, kwenye upande huu wa ligi tunaweza tukawa tunabadilishana nao nafasi za juu kabisa pale, 1 2 1 2 3 kabisa, inawezekana. So kwenu nyie wanahabari na vyombo vya habari, tunajua mna mchango mkubwa kufikia hapa, lakini mna kazi kubwa pia, mnatakiwa kuendelea kuzizungumza vizuri timu zetu. Ukiwa unasubiri habari mbaya tu ya klabu ndio uitoe, kuna kampuni, taasisi imekaa pale pembeni inashawishika kwenda kuwekeza kwenye hiyo klabu. Ikiona kila siku inasikia habari mbaya za hiyo klabu, watarudi nyuma. Lakini kama wewe kwa nafasi yako kama mwanahabari na chombo chako cha habari unapambana kuhakikisha habari nzuri za klabu ndo zinakwenda zaidi mjini. Kwa hiyo hata zile kampuni na taasisi ambazo zinatamani kudhamini klabu zetu, kuwekeza kwenye hizo klabu zetu, zitashawishika zaidi na wewe utakuwa umechangia. Ligi inapozidi kuwa kubwa na wewe unakuwa mkubwa. Latifa ambaye anaripoti timu, anaripoti klabu, habari za klabu ambazo zinacheza ligi ya 20 kwa ubora barani Afrika ni tofauti na Latifa atakayeripoti habari za klabu ambayo inacheza ligi ya 6 kwa ubora barani Afrika. Na huyo wa ligi ya 6 hatofanana na atakayeripoti ligi ya kwanza kwa ubora barani Afrika. Sasa hizi kuna watu wanafuatilia Mpenja TV wengi tu kutoka ndani na nje ya Tanzania kwa sababu ya ubora wa ligi. Idadi yao itaongezeka maradufu kesho hii ligi ikipanda viwango. Kwa hiyo kama hao watu wanafuatilia, wanamtazama Latifa, maana yake wanamtazama Latifa, watakao mtazama Latifa baada ya hii timu, baada ya hii ligi kufika nafasi ya pili ya kwanza, watakuwa wengi zaidi. Utapigiwa simu na Waarabu, Latifa. Salamu aleikum nyingi, njoo chukue kisima cha mafuta huku. Ndio hivyo.
Basi ifike na ifike.
Inshallah tuendelee kushirikiana, tutafika huko na tutaiona ligi yetu inazidi kwenda mbele. Yeah.
Tulikuwa tumemaliza duru la kwanza la ligi kuu ya NBC. Kuna Timu nyingi zimeshafikisha ile idadi ya duru la kwanza. Mipango ikoje kuelekea kwenye duru la pili la ligi kuu ya NBC 24-25?
Ni kweli tumemaliza duru la kwanza na klabu zote zimeshacheza michezo ya duru la kwanza zote. Na tumeshaanza duru la pili. Isipokuwa michezo inahusisha klabu za Simba na Yanga ambazo zenyewe zilikuwa kwenye michuano ile ya kimataifa. Kwa hiyo kuna michezo miwili hapo ya viporo ambayo ni ya duru la kwanza ambayo itapangiwa tarehe. So tumemaliza salama duru la kwanza na mipango ni kwenda kuona duru la pili bora kuliko hili la kwanza. Muona mziki uliopigwa kwenye hii duru la kwanza hapa? Jasho kijasho, watu kimewatoka kijasho. Na ukiangalia ule msimamo saizi unaona ni bumper to bumper wanaita. Anayeongoza ligi anamzidi alama moja anayefuata. Lakini ukienda kwenye kundi lingine la katikati pale unakuta watu wanatofautiana alama moja mbili, alama moja mbili. Kule chini kabisa nako unaona tofauti ya alama ni ndogo sana. So ni ishara kwamba tulikuwa na duru bora na tunakwenda kupata duru la pili bora, kwa sababu sasa hivi tunapozungumza tunakwenda kwenye break, lakini break wakati klabu zinaendelea kuboresha vikosi vyao, na sisi hapa ndani kama secretariat tunaendelea kufanya maboresho ya kila kitu. Tutakaporejea tunarejea kwa ubora zaidi, mziki unaendelea pale pale ulipoishia.
Swali lingine ambalo pengine kama sitauliza naweza nikapaliwa ni kuhusiana na yanazungumzwa huko nje kwamba klabu ya Simba ni kweli imetuma barua ya maombi ya kuhama uwanja wa KMC Complex pale Mwenge na kwenda kuutumia uwanja wa Azam Complex pale Chamazi. Ni kweli
Yanasemwa. Umesema yanasemwa?
inasemekana?
Inasemekana. Okay. Wewe vipi? Wewe unaonaje? Wakati inasemekana.
Ndio maana niko hapa kupata majibu.
Au sio? Hapana, Bodi ya Ligi Kuu Tanzania haijapokea barua yoyote kutoka Simba Sports Club ya kuomba kubadilisha uwanja. Current status, Simba Sports Club uwanja wake wa nyumbani ni KMC Complex uliopo Kinondoni. Yes. Yeah.
Kuna lolote limesalia?
Mengi tu yamesalia. Mengi yamesalia, mengi sana. Kipindi hiki tunakwenda mapumziko. Club zetu zinapaswa kukitumia kwa ajili ya kupambania mipango mingine ya kiuchumi. Huu ndio wakati wa kupita kwa wanachama, wapenzi wa klabu, kuwahimiza kutekeleza wajibu wao. Wale wanaopaswa kulipa ada, basi ndio wakati wa kuwashawishi, kuwaonesha kwamba tulipe ada ili tuweze kujiimarisha. Ndio wakati ambao tunajua idara zile za masoko za klabu zetu zinatakiwa kupambana sasa kwenda kutafuta wadhamini wapya. Nimetoka kuzungumzia hapa kigezo kile cha kiuchumi, among vigezo vya masharti ya leseni za klabu. Fedha. Ukipata wakati mzuri kama huu wa kufanya fanya vikao, kukutana na makampuni, basi ni wakati wao mzuri. So wito wetu sisi kama Bodi ya Ligi Kuu Tanzania, mashabiki, wapenzi, wanachama wa klabu zetu watekeleze wajibu wao. Wanaopaswa kulipa ada za wanachama wafanye hivyo, wanaojiona wako kwenye nafasi ya kuchangia klabu zao wafanye hivyo, wanaodhani wanastahili kutoa mawazo wafanye hivyo. Lakini kwa klabu zetu basi wajitahidi kutumia kipindi hiki kufanya maboresho ya vikosi vyao, lakini pia kufanya maboresho kwenye maeneo mengine yakiwemo hayo maeneo ya kiuchumi, si ndio, ya kifedha, lakini pia miundombinu kwa maana ya viwanja. Ligi ikisimama ndio wakati ambao unaweza ukasema uwanja huu sasa siutumii kwa lolote, nataka nihakikishie majani yanastawi vizuri, tutakaporejea basi uwanja wangu uwe miongoni mwa viwanja bora kabisa. So hili ni la msingi na ni wazi kwamba msimu huu tuliweka malengo ya kwamba tutacheza ligi kwenye viwanja bora tu. Kwa hiyo uwanja wote ambao unateleza kwenye hiyo line, ukitoka tu kwenye mstari wetu wa ubora, unaondolewa moja kwa moja. Unakaa pembeni kule mpaka utakaporudi kwenye form tutaurejesha. So tunakwenda kwenye mapumziko, ni wakati mzuri wa klabu zetu kufanya maboresho ya viwanja vyao. Tukirudi Tunakuja kupiga mchaka mchaka. Mchaka mchaka unahitaji viwanja ambavyo vyenyewe vina pumzi pia. Uwanja ukiwa tia maji tia maji, kikipigwa leo, baada ya siku mbili kikapigwa tena, baada ya siku mbili kikapigwa tena, wenyewe unatema ulimi, unatuambia kwamba bana mimi siwezi. So kipindi hiki wajitahidi sana kuboresha viwanja, na huo ndio wito wetu kwao, na ni wa msingi wa muhimu. Na nimeongea hapa manake baada ya hapa tutakwenda kuandikia pia barua. Tutaenda kuandikia barua kuwakumbusha hili jambo, lakini najua kabla hawajapokea barua basi kupitia Mpenja TV watapata ujumbe wetu. Yeah.
Na hili pia ambalo lilizungumza rais wa shirikisho la mpira wa miguu hapa nchini Wallace Karia kwamba kuanzia msimu ujao timu ambazo hazina viwanja vya mazoezi hazitoshiriki ligi kuu.
Of course ni moja ya masharti ya kanuni ya leseni za klabu. Kila klabu inapaswa kuwa na uwanja wa mechi na uwanja wa mazoezi. Kwa hiyo hizi timu zote zinazocheza zina viwanja vya mazoezi, lakini majority sio vyao, vya kukodi. Sasa rais anaamini kwamba kuwa na uwanja wa mazoezi kwa ukubwa wa ligi yetu, kwa ukubwa wa klabu zetu, klabu kumiliki uwanja wa mazoezi sio kitu ambacho kinashindikana. Na huo ndio uhalisia, na ndio maana aliongea kwa msisitizo kwamba kama tunashindwa kuwa na viwanja kwa ajili ya mechi, basi angalau uwanja kwa ajili ya mazoezi. So naamini taarifa inayotolewa na rais ni maelekezo na kila mmoja anatakiwa kuifuata. Kwa hiyo na sisi kama waendeshaji tuko hapo, tuko kwenye juu ya huo mstari kuhakikisha kweli klabu zetu, kila klabu yetu inakuwa na uwanja wake wa mazoezi. Litakuwa jambo zuri, tutaepuka pia kutumia viwanja vya mechi kwa ajili ya kufanyia mazoezi, kwa sababu hata kanuni haziruhusu hilo jambo. Yeah.
Nikushukuru sana baba.
Asante sana.
Lolote?
Karibu sana, karibu sana.
Unaondokaje?
Nyie ndo sijui mnaondokaje, mimi hapa ni kwangu.
Mwanamichezo huyo ni afisa habari wa bodi ya ligi kuu hapa nchini Karim Boimanda. Amezungumza mengi kweli kweli, ikiwemo kuwakumbusha timu ambazo zinashiriki ligi kuu, lakini pia championship, hata first ligi kule, kwamba kuendeleza ubora wa vikosi, kuhakikisha kwamba tunapata ligi ambayo ina ubora, sio tu namba 6, pengine kupanda kwenye viwango vile vya hali ya juu, lakini pia kupata wadhamini ambao wanaweza kuendesha zile gharama ndogo ndogo. Langu jina ni Latifa Anafi. Aliye nyuma ya kamera hapo ni Myahudi Poison Kani, Mpenja TV. Tunazungumza michezo. Sitakuacha hivi hivi na kuacha na habari njema za Rhino Perfume kwa ajili ya kujipatia manukato mazuri ya kunukia. Boy, umeshapata perfume yako kutoka Rhino Perfume?
Afu nilijua unaniletea leo.
Unajua nakuletea?
Yaani akili yangu yote nakuja nakuja, nikajua unaniletea perfume.
Basi tukitoka hapa tuongozane.
Asante sana.